Mpendwa, katika mambo ya maisha kuko kuongezeka elimu na akili, na vile vile mwili unaongezeka na pato inaongezeka. Na katika hali ya imani, Mungu naye anampandishaka mtu kuma degree. Mimi nasoma hadisi ya Petro alipokatazwa kukula chakula cha mnyama isiyocheua, kisha tena anatumwa kuweza kukula kile chakula, anabishana na Mungu. Inanishangaza kwa nini Mungu anakuwa kama vile kigeugeu. Kweli Mungu haiko kigeugeu, lakini anakuwa anakutuma kufuatana na wakati. Basi ikifika wakati wako, Mungu anataka kukupandisha juu. Kuwa makini kusikia na kujua mapenzi yake, pale mtatumika vizuri. Lakini kama anakutuma yenyewe hausikie, itakuwa vita. Mungu akusaidie ukuwa unasikia sauti yake, anakutuma wapi na kufanya nini, basi pale utakuwa sambamba na Mungu atakufanya wewe chombo cha matumizi bora.